Ushuhuda ambao umeweza kuwaumiza Watanzania wengi sana, na huku wakiwa wanakumbuka tukio ambalo lilizungumzwa na lilitrendi sana kuhusu Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliyewahi kuwa pia katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pia na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha ambaye ni Paul Makonda. Kiuhalisia watu wengi taarifa ile waliweza kuipata na ilikuwa inahusisha swala zima la kuwekewa sumu, na ni taarifa ambayo iliweza kudumu ndani ya muda mrefu sana, kwa sababu kulikuwa na kipindi ambacho Paul Makonda alikuwa yupo kimya, watu wakiwa wanajiuliza yuko wapi. Tetesi zilikuwa ni nyingi, yani ilipita takribani zaidi ya miezi tunashindwa kufahamu, sio kawaida ya Paul Makonda kukaa kimya, na mwisho wa siku kumbe kulikuwa na maadui, watu wanaomchukia, watu walioona kwamba hatua anazozifanya katika nchi hii ya Tanzania na hata jina ambalo alilonalo mpaka hivi sasa kwenye peak ya masuala ya kisiasa. Tunafahamu vyema kwamba Paul Makonda ni mmoja kati ya wanaharakati wa kisiasa ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya chama cha CCM, lakini pia na hapa nchini Tanzania. Sasa kumbe kulikuwa na watu ambao pengine hatua zile ni kama zinawaumiza, ama wanapomwona Paul Makonda anapambana na kuwa kwenye jitihada ndani ya chama cha CCM ni kama anawakera. Sasa mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba Paul Makonda kama alivyoweza kuzungumza na nukuu pia za watu mbalimbali zilikuwa zinasadifu yaliyomo kwamba aliwekewa sumu, ikiwa ni moja kati ya vitu hatarishi sana ambavyo sasa hivi Watanzania wako makini na wameshaona kwamba kwa viongozi ni jambo limekuwa likiwakumba sana. Kumekuwa na uadui unaoendelea kati na baina ya viongozi na viongozi, kwa sababu pengine labda kiongozi fulani anafanya vizuri ama anakubalika.